Huu uganga ni wa urithi wa ukoo kutoka kwa babangu.
They have been called all sorts of names: medicine men, witch doctors, voodoo priests, and in other tribes, juju men. Their rituals and beliefs dismissed as superstition. But behind those stereotypes and cliches is a healing power that is real. One that cures diseases of all kinds known to the man.
Kuna dawa nyingine ambayo inazuia sumu. Kuna mtu anaumwa na nyoka, kuna hiyo dawa unatumia, yule mtu hata akiuma yule nyoka hatafanya kazi. Kuna mbwa atakuma wale wakichaa hatafanya kazi hiyo. Kuna mtu atakuwekea sumu kwenye chakula, na hiyo utakula vile vile, na hiyo haitafanya kitu.
These are healthcare providers to more than 80% of the population across the African continent. They act as a bridge between modern medicine and traditions. It exhibits indigenous knowledge that has survived for over 5,000 years.
Katika karne hii baadhi ya wengi wanaamini na baadhi ya wachache hawaamini kwa sababu ya itikadi za makanisa au dini.
Kwanza kulikuwa kuna hizi vurugu za kwamba mganga ni mtu ambaye kila wakati yeye anaambiwa kwamba huyu ni mtu mwingine hafai, huyu ni mchawi. Lakini tukakuta uchawi uko na wapi? Na sisi lengo letu ni kutibu, lengo si uchawi.
Nearly a billion Africans rely on traditional healers. And guess what? It seems to work.
Wakati nilipotoka kwa Mzee Ndao, hata saa hii mimi bado naendelea na kula sima. Kwa hivyo nashukuru hata wale wakiwa wanapatiwa maneno mabaya mabaya kwamba hati mganga ni mchawi, mimi nakataa katakata na niweke saini hata kama ni kotini.
Players in this field are very protective of their knowledge and traditions. We call it the Ministry of Traditional Medicine.
Historia ya dawa za kiasili zilianza kutoka mababu na mababu kabla mzungu hajaja. Lakini mzungu alipokuja ndio alileta hii shida ya kwamba tuharibikiwe na hizi kazi, kwa sababu aliona kwamba Mwafrika alikuwa anajua anatibu sana na anaelewa kitu anachotibu, lakini kwa sababu ya kwamba alikuwa hataki aelewe, alimweka katika kitengo cha nyuma sana ili asiwezi kueleweka. Lakini wakati huo mpaka saa hii sisi tunatumia tiba za kiasili na baadhi ya watu wengi wanatumia hizi dawa.
In most cases, knowledge of traditional medicine is passed down from generation to generation and stays in the family.
Tamaduni ya dawa za kiasili kwanza nimeijulia nikipitia babu yangu kwanza kunituma ile kazi. Babu yangu akaenda akaondoka katika dunia, baba yangu mkubwa akawa baba ni askari, lakini mimi kitaka kutumwa natumwa na babu yangu nilete zile dawa. Akaenda mpaka akaondoka kwa dunia, nikaoteshwa hizi dawa za mila kupitia ndoto, nikaletewa na yule babu yangu na babangu wakanipa ule mzigo. Nikawa sasa naanza kazi ya tiba, mwaka huu ni wa 19.
Mimi hii kazi nilifunzwa na nilienda kwanza nikaona mtu kwamba alikuwa akifanya ile kazi ya kihaki, si hii kazi ya kwenda hivi kwenda hivi. Ndio sababu na mimi nikaungana na yule nikitaka kujua na mimi je, naweza kupata dawa gani ambayo naweza kuja kuwasaidia wenzangu baadaye.
How do we transfer that information to the youth? We are bringing the youth organizations together with these herbalists so that they can be able to speak and be able to exchange ideas and transfer that knowledge to the younger generation so that we don't lose at some point.
Japheth Wande Mukomba, the founder of Utamaduni na Tiba za Kiasili Association, found in the small village of Suini in Kwale County.
A registered community-based organization that fights for the rights of traditional medicine and knowledge in the coastal region of Kenya.
Tukawa tumeona kwamba tuwe katika mtandao mmoja, ndio tukatunga hiki kitengo cha saa hii ambacho tulikaa na serikali katika seminars tukiwa na Kenya National Museum pamoja na WWF ili tuhakikishe kwamba sisi tunakuwa na kitengo kimoja tu, na hicho ndicho ambacho kwamba hakitawasumbua madaktari wetu wa tiba za kiasili ili wawe na mwelekeo mmoja. Serikali inatutambua kwa sababu ndio ilitufanya mpaka saa hii tuko hapa, na tunajitayarisha kuwa na hiki cheti chetu kupitia kwa serikali, kwa sababu tumekaa nao na wakatupa mwongozo wa kwamba tutapata chetu cha association kivipi, lakini saa hii tunatumia chama hiki cheti cha CBO. Wanachama ni wengi na wako katika kaunti nzima.
Tukakaa pamoja tukashirikiana na department ya culture ya Kwale County. Saa hizi tumetengeza bylaws zao ambazo ndio hata unaona copy ya hiyo ndio hii zenye hizi bylaws zao sasa zimeeleza vile watafanya kazi kwa hali ambayo watakuwa kwa usawa.
Mukomba is similar to a bridge builder. He is building a bridge between the past and the future.
Manufaa ni kwamba mwananchi kwanza, yule ambaye yuko kule mashinani na ni mgonjwa atapata tiba kwa za haraka na ambazo si za bei ghali. Pili, mganga au daktari wetu wa mitishamba anafaidika kwa sababu kwanza anapata kuungana na wenzake ili apate na manufaa katika tiba tofauti tofauti. Pili, anaweza kupata hali ya kupata pesa kupitia tiba zake ikiwa serikali imemtambua.
He was raised as a traditional healer who handles herbal plants to help cure different ailments and diseases in human and animals. That was when his grandfather introduced him to herbal healing, earning him the title Dr. Wande.
Hii kazi nilipata kwa sababu ya kuwa na wale wazee hasa, na ndio ilinivaa mpaka saa hii ndio naiongoza. Na mjukuu ambaye yuko saa hii ni ndio naye, na ijapo kwamba yuko masomoni, lakini wakati fulani, kwa wakati akiwa ametoka katika masomo, huwa anamketisha namueleza hali ya tiba vile zilivyo, na namuonyesha ni mti upi na upi ambao ukiutumia unaweza kukusaidia katika hali ya maradhi aina fulani.
Cultural practices ambazo ni za kuleta heshima katika jamii, zile bora zidumishwe, na kuna zile ambazo ni harmful, zile ambazo zina madhara, tuwe tutaweza kuwahimiza kwamba hizo waepukane nazo. Ndio hii kazi ya tiba za kiasili isionekane kuwa ni kitu kibaya, wala isiwe ni ile yenye inaweza leta madhara kwa jamii, bali iwe ni ya kuleta tiba.
Mpangilio wetu ni kuungana kwa pamoja, hilo ni jambo la kwanza. Tuweze kuwa na serikali na mashirika, jambo la pili. Tuweze kuwa na maeneo kama hili, kama hapa tulipo, tuweze kuwa na kila sub county iwe na ofisi yake, kila sub county iwe na mahali pa kutengeneza madawa yao. Kila mmoja atakuwa anapewa, kabla hajapata cheti kama hicho hataruhusika kufanya kazi.
Hii association ikichukuliwa on the positive side na serikali, inafaa ipate nafasi hata kule bungeni kuwe na wawakilishi wao, ili pia katika zile fedha za kukuza utamaduni wawe wanaweza kupata mgao kutoka serikalini na hivyo waweze kujiboresha.
Through his outreach, hundreds of traditional healers such as Mariam Mwaka Lugogo can now boldly stand by her beliefs, a gift of healing that was passed down to her by late ancestors.
Marohani ama mashetani hawa wa uganga wanashika mtu yoyote, bora ndani ya familia ile kuwe kuna ule uganga, wanashika yoyote, awe wa kiume awe wa kike. Sasa hii kazi na miaka 8 na miaka 37 kati ya hii kazi. Nilitolewa mwaka 2013 mwezi wa 6. Sasa nikaamua wacha nifanye hii kazi na roho moja, na ninapenda kwa sababu inanipa uzima na nafurahia vyenye nikisaidia mwenzangu anayeumwa pia naye anapona. Ninaona ni Mwenyezi Mungu ni kipaji alinichagulia ni hicho. Hii kazi huwezi acha njiani hata kidogo, na hii kazi ukiiacha njiani kimadharau inakuua.
Kwa sababu ndani ya hiyo familia yetu imeua watu wawili. Nikija nikifa, hii kazi ni lazima itashika mmoja tena haraka, kama vile marehemu nyanya mzaa baba alikuwa na hii kazi, na alivyokufa hiyo kazi imetafuta mtu. Hii ni kazi ya kutafuta yenyewe, si ya kutafutiwa uambiwe kazi hii ilikuwa na nyanyako, shika wewe. Naa, ni kazi inatafuta yenyewe. Yule mtu anataka ndio wanaenda wanaingia kwao.
For Mkala Nduria, the herbalist, what started as normal madness ended up to who he is now.
Wazimu ule ulienda mpaka mimi nikapotea. Na ninapopotea, nilipokuja basi nilikuja nikiwa naelekezwa haya madawa ambao katika mgonjwa ikiwa yuko hivi kama hali hizi, naonyeshwa kwamba miti hii unavunja miti, unachanganya miti, unaweka kinu, unatia maji, unasema nayo na wale kuku watatu. Katika familia yetu ni kwamba huu uganga ni wa urithi, maana tulikuwa na wazimu karibu wote familia, lakini mimi ndio nikaajaliwa nikawa kidogo na nguvu zaidi ya wale wenzangu. Jamaa yangu inanitambua kabisa, wanaelewa mimi nawasaidia, na ikiwa pia wana maradhi kama haya mashetani nawashughulikia na wanapona.
Kabisa.
As the Pakasha Kayamba gets intense, all the herbalists are drunk in the spirit. Nduria, the chief herbalist in this process, is tasked to give the devil his due process, exorcism. As it is in many other African societies, angry deities, ancestor spirits, demons, and ghosts are widely believed to cause ill health and diseases. And in this case, Ngevu Mwanguya is pronounced possessed and the chief priest Nduria is tasked to do his duty.
Shida ilianza tu mwaka jana, kusikia sisikii vizuri, mguu waniuma, kisunzi, kichwa, mgongo siwezi. Sasa nikaenda hospitali, nikaenda nikapewa dawa, nikaja kunywa nikamaliza. Alafu nikarudi tena, sijapona mimi. Nikapewa dawa nikanywa nikamaliza, nikarudi huko tena. Hata safari tano. Nikasema wacha nitafute haya maneno. Bwana mimi siponi na hizi dawa. Nikienda kwa ramli, nikaambiwa ni marohani haya yanayokufanya hivyo, ukifanywa hivi, ukipigwa ngoma za makayamba wewe unaweza pata nafuu. Nilipimwa vanga, nikapimwa lungalunga.
Daktari wasema nini?
Anasema hu mgonjwa wewe, hata ni maumivu tu kidogo.
Na hali ilikuwa inazidi.
Na hali inazidi, nikilala nikiamka, kwa hali yaendelea. Hata naweza kushindwa pia kwenda kwa maji ama nikashindwa hata kupika nikakaa na njaa zangu. Sasa nikafikiria sasa ni kitu gani? Sasa ndio nikaamua nikayatafute. Nikaenda kwa ramli. Nikaambiwa ni marohani hayo yanakusumbua. Nilikuwa ni mara ya kwanza kuambiwa.
Ulishtuka ama ulikuwaje?
Nilishtuka sasa sijui ni nini. Sasa ndio maana nikafuatilia fuatilia. Hata juzi nikaambiwa na mama basi kule kunatakikana mgonjwa akapigwe ngoma, huyo mgonjwa wangu twende kule. Nikasema wacha niende. Sasa nasikia nafuu kwa sababu nilikuwa siwezi tembea kabisa, ndio nikafunga ile shanga ya miguu. Nikasema mguu wangu nikifunga ile shanga ni Masai huyu. Haya, naweza pata nafuu pale. Sasa nikawa naendelea tu polepole, lakini sijasikia vizuri, kisunzi, roho kwenda mbio. Nataka kulia, mtu mzima lakini nataka kulia kama mtoto. Sasa hii nasikia nafuu kidogo, natembea.
Umekuwa na hiyo hali kwa mwaka mzima?
Tunatumia dawa tofauti tofauti katika maradhi tofauti tofauti, kama hii ambayo tulifanya leo. Ni mmoja wetu ambaye kwamba alipagawa na alikuwa na shida, kwa sababu mara kwa mara yeye ni mgonjwa, na hata akifika hospitali kupata tiba inakuwa ni shida. Kwa hivyo anaambiwa aenda nyumbani kafanye mambo ya kinyumbani. Hayo mambo ya kinyumbani ndio haya ambayo leo tuliyatumia ili tumsaidie yule ambaye anatatizika katika hali yake ya kimaisha apate afueni ili apone, afanye kazi zake. Unaweza kukaa ukawa mgonjwa na ukaja ukaripuka. Ukiripuka unatakikana uangaliwe kwa nini umeripuka. Tunatumia mbinu hizo.
This practice capitalizes on the rich biodiversity of plants and herbs, as well as the indigenous knowledge passed down through generations.
Only the gifted persons selected within the community are tasked to take part in this process. For decades, herbalists have faced numerous challenges. For example, young generations are slowly losing interest in traditional medicine, while healers and herbalists are dying with them their knowledge. Besides, profiling elders as witches has led to cases of killings, forced disappearance, and population displacement, specifically in parts of coastal region of Kenya.
Changamoto zilijitokeza wakati hasa hizi dini zilipokuja, ndizo ambazo zilileta hii changamoto ya kwamba hizi dawa tunazozitumia zina nguvu ya giza, lakini hawakuwa wanaelewa kwa nini hii miti imeumbwa na ikaletwa hapa tuitumie sisi na Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Most of the investigations have given out that it's not about them being killed because they are witchcraft or because they're practicing medicine. They have some other reasons that they always bring forth. But as a county government, we don't have so many cases of that. Witchcraft is illegal. Traditional herbs are legal. So there should be some laws, some regulations, some modus of operation so that they can be able to be differentiated and they can be looked at positively by the society as opposed to them being looked as killers. So that is in the process, and we are looking forward to having that before the end of the financial year.
Kayas, the sacred forests of the Mijikenda people, used to be considered as an intrinsic source of ritual power, cultural identity, and source of diverse herbal medicine, are now no more. As the remaining patches are deserted, population growth, modernity, and deforestation has taken up their spaces.
Kaya hii mwanzoni ilikuwa hairuhusiwi kuingia watu ambao sio wa jamii hii. Mbali na hivyo, hailikuwa hairuhusiwi pia kuingia wageni wowote wa aina yoyote kutoka sehemu yoyote. Ilikuwa ni wenyeji tu, kwa sababu ilikuwa imeasisiwa kwa ajili ya kuhifadhi na kutunza mila na desturi za hawa Wadigo peke yake.
Hapo zamani mimi kiinuka udogo wangu, ilikuwa makanisa yako, misikiti yako iko inafanya kazi, lakini ilikuwa hiyo heshima iko ya kuheshimu hizi dawa na kuheshimu mila. Lakini saa hii wana uchochezi wa kwamba hakuna mila imepotea, imepitwa na wakati. Sasa ndio unaona wanakata paka mizimu ile kaya zile ambazo tumeenda wanakata paka mashamba wameharibu. Lakini zamani ilikuwa hiyo dini ziko na waheshima iko.
Even in the Department of Health, we are talking about alternative medicine, and that is the traditional medicine. Our responsibility here is to work with the national government so that we are able to register them first. But even as we register them, we have partnered with several organizations here where we have, and especially when the issues of counterterrorism came in, where we have the elders and the young sitting together and be able to interspeak. I'm saying interspeak because the young have their thinking and the elderly have their thinking, to have them interspeak, and of course to give a background of why traditional medicine and why the modern medicine and where do these two things link.
If Africa can consolidate the knowledge that is readily available on the continent to provide traditional medicine therapies that are affordable and safe for public health, as well as involve all stakeholders in enhancing dialogue on traditional and complementary medicine, then this rich indigenous knowledge embedded in intangible cultural heritage of different people and communities will help to salvage our almost extinct indigenous heritage.
Serikali naomba ikiwezekana itubebe kwanza, ituweke katika hali njema na kutuweka katika hali moja, tukiwa tunashirikiana katika kwenda kule nyanjani kwanza kuwahamasisha wale wanachama wote pamoja na community, ili watuelewe kwanza sisi ni nani, na tukianza kazi zetu waelewe ni wale ambao wanafanya kazi hizo ni akina nani, na kama mtu hana cheti chochote kinachohusika katika kitengo hichi cha utamaduni na tiba za kiasili association, hatumjui yeye ni nani na anafanya kazi gani. Lakini dawa zetu za kienyeji hazina madhara yoyote.
Ambapo saa hii tunasimama na poison board, tukiwa tunayo itatuchunguzia dawa zetu, maanake wajue nguvu kama zina sumu, tujue tutafanya vipi, tunaweza kutumia dawa kama hizo aina gani na tunaweza kutozitumia vipi, lakini poison board iwe ndio itatutatulia hili tatizo.
Ukiangalia kwa katiba ni matarajio yetu hata ije ifike kuwa somo shuleni, kwa sababu ni tiba ambayo ikifuatiliwa kwa uzuri itakuwa na manufaa leo na hata kesho. Na hiyo conservation ya hiyo miti ambayo inatumiwa katika hizo tiba za kiasili pia itakuwa ni sehemu mojawapo ambayo itatunufaisha katika kuboresha misitu yetu.
I think the responsibility is, one, we need to bring them very close as a county government. We work together with them, and that way enhance the transfer of knowledge to the youth so that that medicine does not disappear.
For Culture Quest, I'm Levis Msumba.